Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ufunguo wa nane miongoni mwa funguo zenye kutupa riziki au zenye kutuongezea riziki ni mwanadamu awe na istiqama katika suala la dini, suala la ibada, afuate yale yaliyoamrishwa na Allah na aepukane na yale ambayo kwamba amekatazwa na Allah, kwa sababu wanazuoni wetu wamekuja kutuonyesha kule mwanadamu kuwa na istiqama katika dini ni kwamba nuran fil qalbi wa dhiyaan fil wajhi wa quwwatan fil badan wa sa'atan fil rizqi. Haya ni maneno ya Ibn Abbas, asema mwanadamu atakapokuwa ni mwenye kufanya mema, kuwa na istiqama kufanya mema, basi moyo wake utakuwa na nuru, uso wake utang'ara, kiwiliwili chake kitakuwa na nguvu, bali wasaatan fi rizqi, na atakuwa ni mkundufu katika mambo ya riziki, bimaana atapata ukundufu. Kwa hivyo tunachohusia ni kwa mwanadamu, ikiwa anataka riziki yake iwe nyepesi, iwe ni yenye kuongezwa, awe na istiqama katika mambo ya dini, kwani hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kile ambacho kwamba kinachokupa riziki na kitakachotupa riziki ni masala ya kudumu na swala. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lilmuttaqin, kwamba ewe Muhammad, waamrishe jamaa zako wawe ni wenye kudumu katika swala, hatukuombi riziki, sisi ndio ambao tutakuruzuku. Bimaana utakapokuwa umedumu katika ibada ya swala na ibada nyingineyo yoyote, nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku. Kwa hivyo ni wasia ambao ikiwa wataka Allah akuruzuku kwa kuwa yeye inna Allahu huwa razzaqu dhul quwwati almatin, basi ni udumu katika ibada yake. Wakati utakapodumu katika ibada, riziki itakufungukia kama alivyoambiwa Bwana Mtume Muhammad, waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, waamrisha watu wako kwenye swala na wawe na subra, bimaana wadumu katika swala, hatukuombi riziki, tutakuruzuku. Kwa hivyo ni maana na sisi utakapodumu na hili jambo la swala na jambo la kheri, ni kwamba kama alivyosema Ibn Abbas kwa maneno tuliyotanguliza, wasaatan fi rizqi, riziki yetu itakuwa na makundufu na mapana na nyongeza. Almuhimu ni wasia ambayo najipa mimi nakupa na wewe ndugu mtazamaji, ndugu Muislamu, kwamba tunapotaka riziki yetu iwe ni yenye kukunduka na kuwa na nyongeza, basi alistiqamatu fi din, ni kuwa na msimamo katika mambo ya dini, kufuata tulioamrishwa na kuepukana tuliokatazwa. Hapo tutakuwa ni watu ambao kwamba wenye maisha mazuri. Asalallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.